Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia miradi ya ujenzi wa ofisi za wizara ambazo ziko hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, katika mji wa serikali Mtumba. Ni wizara 26 ambazo zinajengwa. Wizara 8 zinajengwa chini ya Shirika la Nyumba la Taifa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lengo la miradi ni kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati. Lakini je, mambo gani yanafuatiliwa kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa wakati? Yote hayo na mengine zaidi, changamoto na yale ambayo yametekelezeka ndani ya kipindi maalum utaenda kufahamu kwa kina. Kuwa nami Albert Kilala.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama, baba, Tanzania hii ni nchi yetu na changamoto ziki dhoruba ikija, yabidi kusimama kwenye kazi, tufanye kazi, uzalendo, umoja, upendo, vita ni vita, magumu tumepita nao, twajenga taifa na kazi iendelee, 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 kazi iendelee.
Mji wa serikali kama unavyoona hapa katika eneo la Mtumba, ujenzi unaendelea. Lakini huko tulikotoka ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma ambao umeanza kutekelezwa toka serikali ya awamu ya kwanza ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na serikali zilizotangulia awamu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi hii ya sita. Na huko tulikotoka tutaona kabisa mpango wa kuhamia Dodoma, pamoja na kwamba uliasisiwa toka serikali zilizopita, ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 kipengele A, B na C. Na specific katika kipengele cha B kinazungumzia kwamba majengo mengi ya serikali yajengwe Dodoma badala ya Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona ilionekana na umuhimu huo sasa wa kuwa na eneo Dodoma ambalo litakuwa ni maalum kwa ajili ya shughuli za serikali kama tunavyoona ili katika eneo la Mtumba ambapo wizara zote zinatekeleza majukumu yake. Uzuri wake ni kwamba itarahisisha utekelezaji wa majukumu ya serikali kati ya wizara moja hadi nyingine, lakini inarahisisha pia utoaji wa huduma kwa wananchi kutoka wizara moja hadi nyingine, wanahudumiwa katika eneo moja. Kwa hiyo linaboresha ufanisi wa utekelezaji wa majukumu mazima ya serikali. Hii ni sehemu ya utekelezaji uliosimamiwa na serikali zote ikiwemo serikali ya awamu ya sita, ya kwamba kama ilivyoainishwa kikamilifu katika ilani ya uchaguzi ya ibara 151 kipengele A, B na C ya uchaguzi wa mwaka 2015. Na katika kipindi hicho tulianza na ujenzi wa majengo ya awali. Tulianza na ujenzi wa majengo 23 ya wizara, ujenzi uliotekelezwa na wakandarasi 8 wa Kitanzania. Ujenzi ule ulianza toka Novemba mwaka 2018 na ukakamilika mwezi Machi mwaka 2019, na majengo hayo yakakamilika kikamilifu. Tulijenga pia miundombinu ya awali ya maji, umeme, mawasiliano, tehama na kadhalika katika mji wa serikali kwa gharama ya karibu shilingi bilioni 25.5. Majengo ya awali yale 23 yaliyojengwa katika awamu ya kwanza yalikamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 39.1. Baada ya tu ya kukamilisha mradi ule wa awamu ya kwanza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliiwezesha shilingi milioni 300 kwa ajili ya miundombinu Dodoma, ambayo sehemu yake inatekeleza mradi huu wa ujenzi wa mji wa serikali, ambapo ujenzi wa majengo 26 ya wizara marefu yenye kuanzia ghorofa 1 hadi 11 kwa ukubwa tofauti tofauti. Ujenzi huo unaendelea hadi sasa pamoja na miundombinu mingine. Ujenzi huu unatekelezwa na wakandarasi 9, majengo yote 26. Wakandarasi 4 ni kutoka taasisi za umma, wakandarasi 5 ni kutoka kampuni binafsi. Wakandarasi wa taasisi za umma wako wenzetu wa National Housing, wako Suma JKT, wako TBA na wako vikosi vya ujenzi.
Mtazamaji, kama ulivyofuatilia, nimetoka kuongea na mkuu wa miradi ya wizara mbalimbali za serikali ambazo zinajengwa hapa ndani ya Mtumba, na sasa ni wasaa kuzungumza na mhandisi Omari Chitawala. Yeye ni msimamizi na mhandisi katika mradi huu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Anafafanua mradi huu una ukubwa gani, umeanza lini na matarajio yake ni kuisha lini, lakini je, thamani iko namna gani? Naanza kuzungumza naye akifafanua.
Kama mlivyosikia, huu ni mradi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mradi huu tulianza rasmi tarehe 13 mwezi wa 10 2021, lakini mkataba tulisaini tarehe 29 mwezi wa 9 2021. Tukapewa muda wa kujimobilize siku 14, ndio hiyo tukaanza tarehe 13 mwezi wa 10 2021. Mradi huu una gharama ya bilioni 22.8 na tunatarajia mradi huu tutaumaliza tarehe 12 Oktoba 2023 kwa sababu ni mradi ambao ni wa miezi 24. Ili mradi huu kumaliza kwa wakati, na mikakati tumefanya ambayo kwanza kuleta vifaa kwa wakati, lakini kufanya kazi kwa muda wa ziada zaidi ya masaa 12, lakini pia tunanunua vifaa kwa multi supplier. Tunachukua kwa mfano mbao, tuna wa supplier zaidi ya mmoja. Ready mix tuna supply zaidi ya mmoja. Nondo pia tuna supply zaidi ya mmoja. Na tunanunua vifaa kwa bulk, yani kwa vifaa vingi kwa wakati mmoja ili kufanya kazi ziende haraka bila kusubiria vifaa. Vitu vingi tunavipata hapa hapa nchini. Vitu vingi, kokoto, nondo, vyote tunavipata kwa masupplier ambao ni wazawa. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia kukuza mtaji wa Tanzania wenzetu. Kwa upande wa ajira tuna makundi mbalimbali. Kwa mfano hawa staff personnel tumeajiri wataalamu ambao wakusaidiana na sisi, kwa mfano watu wa safety, wa storekeepers tulitangaza kwa Tanzania, tukafanya interview tukapata ambao wanatusaidia. Tuna staff wasaidizi kama 11, lakini pia tuna hawa makundi ya skilled labor, kwa mfano nondo, wasukaji wa nondo, wajenzi wa tofali, wote tunawapata hapa hapa. Lakini kuna wale ambao wanazunguka mradi huu ambao hapa Dodoma, lakini pia na wenyewe wanafanya kazi hapa, kwa mfano kubeba zege, kusuka nondo, kufanya kazi za formwork, zote wanapata ajira hapa.
Kama ulivyofuatilia maelezo kutoka kwa mhandisi Omari Chitawala katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, akizungumzia kiasi cha fedha takriban bilioni 22.8, akifafanua namna gani Watanzania wazao wanavyofaidika kwa kupata ajira, lakini pia kwa kutoa huduma kwa kuuza bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika kama malighafi katika ujenzi wa wizara hii. Naam, mtazamaji, tunakwenda kuzungumza na msimamizi wa miradi miwili. Miradi hii ni wizara mbili kuu zenye ukubwa kabisa. Tunazungumzia hapa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwa kina anafafanua.
Nikianza na mradi wa Wizara ya Ardhi, thamani yake ni shilingi bilioni 24. Wakati huu wa habari na mawasiliano wenyewe ni bilioni 23. Mradi huu umeanza tarehe 20 Disemba mwaka jana 2021, unategemewa kukamilika tarehe 19 Disemba mwakani 2023. Ni mradi wa miezi 24, yaani miaka miwili. Na ule wa mawasiliano na wenyewe ni wa miezi 24 hivyo hivyo, ila wenyewe kidogo ulitangulia kuwahi kuanza. Ulianza mwezi Oktoba mwaka jana 2021, utakamilika pia mwezi Oktoba mwaka 2023.
Ningependa kufahamu pia katika mradi huu ni Watanzania wangapi wanapata ajira hapa, hususan wakazi wa jiji la Dodoma na nje ya Dodoma, iko namna gani?
Uwepo wa miradi hii miwili umesaidia sana wananchi wa Dodoma na wa nje ya Dodoma pia kupata ajira, kwa sababu mradi mmoja kama wa Wizara ya Ardhi unapokea watu wa wastani watu 110 kwa siku, hata na ule pia wa mawasiliano hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaongelea watu kama 220 kwa siku, ambao ni ajira ya watu wengi, na hizo ni kwa hatua hii ambayo tupo, lakini idadi hiyo itaongezeka. Kwa hiyo ajira ambazo zimepatikana, kuna watu wanaofanya kazi za kutwa, kuna watu wanaohusika na kazi za zege, kuna watu wanaofunga chuma, kuna watu wanaofanya kazi za formwork, yani hizi carpentry, lakini pia kuna mamalishe ambao pia tunao humu ndani wamepata kazi ya ajira kwa ajili ya kupikia mafundi wetu. Kuna kampuni za ulinzi nao pia wana watu wao, nao pia wameajiri. Na pia kuna hao masupplier ambao nawasema wanaoleta kokoto, wanaoleta nondo, lakini na wao pia kuna watu ambao wamewaajiri ili kuwezesha kupata bidhaa hizo hapa kwetu kwa wakati. Vitu vya muhimu, jengo litakuwa lina reserve ya maji kwa ajili ya fire, kwa ajili ya matumizi ya kwenye jengo kama kawaida, ambayo matenki yapo eneo la basement. Lakini pia patakuwa na huduma ya lifti kwa ajili ya watu wanaokwenda juu. Pia kwa nje ya majengo pana zile ramp ambazo zinawezesha watu wenye mahitaji maalum kuweza kuingia ndani ya jengo kupata huduma mbalimbali. Lakini pia tutakuwa tuna kama kawaida kuna standby generator pamoja na umeme wetu wa TANESCO.
Mtazamaji, umetoka kumsikiliza mhandisi Grace Msita, yeye ni meneja mradi hapa tulipo katika wizara hii anazosimamia. Kumbuka ziko mbili, lakini kikubwa hapa sasa naongea na mhandisi ambaye ataanza kutambulisha jina lake. Nataka kufahamu mambo gani mazingatia katika mradi kama huu kuhakikisha kwamba ajali hazitokei na tahadhari inachukuliwa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba watapoumia hapo tutakuwa tunapunguza idadi ya wafanyakazi.
Okay. Kwa jina anaitwa Engineer Salima Mshani, ni mhandisi msaidizi katika Wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tukienda moja kwa moja, hatua ambazo ni muhimu kabisa kabla tujaenda step nyingine. Cha kwanza lazima tuwasiliane na mshauri wetu. Kwa mfano, tukitaka kumwaga slabu lazima tumpigie mshauri kwa sababu pale kuna nondo na pia kuna vifaa vya umeme. Sawa. Kwa hiyo lazima tumpigie mshauri ambaye ni TBA aje akague zile nondo kama tumeziweka vizuri, kama zimekaa katika nafasi ambayo inatakiwa. Na pia lazima tumpigie mtu ambaye anahusika na umeme ambaye ni mshauri, ni subcontractor tunasema, ambaye ni TEMESA. Kwa hiyo na yeye lazima aje akague kama zile pointi za umeme na zenyewe ziko sawa, zimekaa katika pointi ambayo inatakiwa. Then wakishapitisha ndo tunamwaga zege kabisa. Kama shirika la nyumba tumeajiri watu wa usalama, ambapo katika kila miradi kuna watu wawili. Kwa mfano kama wizara yetu hapa kuna safety officer wawili. Kwa hiyo kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni lazima wawepo site kuhakikisha usalama wa wafanyakazi upo vizuri. Kwa hiyo kama ikitokea tatizo lolote, first aid ya kwanza lazima waanze wenyewe, kwa sababu vitu vyote vipo hapa ndani store, kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya usalama kipo. Unless kama tatizo likiwa kubwa, magari yapo ya shirika, tutamchukua tutamkimbiza hospitali.
Naam, mtazamaji wa kipindi maalum, bila shaka unaweza kuona namna gani jitihada za serikali ya awamu ya sita zinazopambana kutekeleza miradi yote ile ambayo imetajwa isingewezekana kufanyika katika awamu hii ya sita, lakini sasa inawezekana kupitia kipindi hiki maalum kabisa. Umeweza kuelewa namna gani wahandisi katika miradi hii mikubwa kabisa kabambe ya kushamba wizara zote zinajengwa na kukamilika kwa wakati kadiri walivyopangiwa. Wanazungumza namna gani wanazingatia ubora wa bidhaa zinazotumika hapa, kwa maana vyombo ama vifaa vya ujenzi, lakini pia na kutoa huduma mbalimbali kwa wanaofanya shughuli hizi. Wanazingatia sana local content, kwa maana makampuni ya nyumbani yanashiriki moja kwa moja. Lakini sasa ni vyema tukaangazia kuna changamoto gani ambazo zinakutana ndani ya mradi huu, na anakwenda kufafanua kwa kina na njia ambao wanatokea kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Huyu si mwingine ni mhandisi Peter Mwaisabura.
Kwa ufupi, hii miradi tulianza mwishoni mwa mwezi wa mwaka jana 2021. Tatolea mfano wa jengo kama hili la madini. Ni jengo ambalo ni la ghorofa 6.
Ambapo sasa katika ghorofa 6 ni G+5 na chini kuna basement. Hapa basement kuna sehemu ya kuhifadhia maji ya mvua ambayo itakuwa ni lita 220,000 na maji yale ya kawaida lita 380,000. Pia hili jengo litakuwa limezungushiwa na fence, litakuwa la kisasa kabisa. Na pia kwa mbele ya hili jengo kutakuwa na parking takriban 155. Toka tumeanza hili jengo tulikutana na changamoto kadhaa ambazo kama shirika tuliweza kuzikabili. Changamoto ya kwanza tulikutana nayo katika haya majengo, tulikutana na mwamba. Kwa sababu chini tulikutana na mwamba, tulipofika karibu mita 1.5 tukakutana na mwamba. Ikabidi kama sisi wakandarasi wa daraja la kwanza na tumekutana na changamoto nyingi za ujenzi, tukaweza kulikabili kwa kuchukua vifaa vya kisasa na kuchimba hiyo miamba na kukamilisha kwa wakati. Baada ya hapo tukaweza kufanikiwa kukamilisha na kuanza kutengeneza basement kwa wakati. Na baada ya hapo tena likatokea changamoto nyingine ambayo kidogo iliweza kutuathiri, kama unavyofahamu kwamba ilikuwa ni janga la kimataifa ya vita ya Ukraine. Kwa kuna baadhi ya bidhaa ikabidi zipande tofauti na mategemeo kama sisi kama shirika la nyumba. Lakini kwa sababu shirika lina mahusiano mazuri na wadau, ikabidi tukae mezani na wao wazabuni na tukaweza kuelewana na tukaweza kufikia mwafaka licha ya changamoto hilo. Na sasa hivi vifaa hapa site vinakuja kwa wakati. Kwa hiyo changamoto tuliweza kuitatua kwa sababu ya mahusiano mazuri kati ya shirika la nyumba na wazabuni. Namna gani tunaweza kukamilisha mradi? Mradi hii yote tumekabidhiwa ni miradi ya miaka takribani miezi 24. Lakini kama sisi shirika la nyumba daraja la kwanza tunategemea kwamba tutaweza kukamilisha ya majengo kabla ya muda huo ili tuweze kuhamia katika miradi mingine ya kiserikali. Kwa maana shirika letu lina wataalamu wa kujitosheleza na tunaamini kwamba kwa imani ambayo serikali imelipa shirika hili tutaweza kukamilisha miradi kwa wakati kabla ya mwezi Oktoba 2023.
Kwa jina naitwa Mariam Maligana, ni mfanyakazi msaidizi katika jengo la National House. Ni kazi yangu ni kumwagilia majengo, kusafisha ofisi na kadhalika. Nashukuru sana serikali pamoja na Mama Samia kwa kutetea huu mradi. Tumeweza kusomesha watoto na mahitaji ya nyumbani. Naishukuru sana serikali.
Jina naitwa Kezia Malechela, ni mkazi wa Chamwino Bwigili. Huu mradi tangu uanze, nashukuru sana, unanikizi mahitaji. Cha kwanza tulifungua akaunti ya benki, hela zetu zinaingia kwenye akaunti, tunaenda kutoa hela zetu, tunazikizi kwenye mahitaji ya kusomesha watoto na mahitaji ya nyumbani na mambo yanaendelea. Katika huu mradi mimi kazi nayofanya, nafanya kazi ya kumwagilia, kazi ya kufanya usafi na mambo mengine yanavyoendelea. Nashukuru huu mradi umenikizi mambo mengi sana. Nashukuru sana kwa huu mradi.
Naam, mtazamaji wa kipindi maalum, mara baada ya kutoka saiti tumerudi sasa ofisini kwa lengo la kuongea na viongozi mbalimbali ambao watapata nafasi pia kutoa maelezo, ufafanuzi juu ya mradi huu inayoendeshwa na kusimamiwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Mimi naitwa Haikamen William Lekio, ni kaimu mkurugenzi wa ujenzi na shughuli za kihandisi wa Shirika la Nyumba la Taifa.
Tujuze watazamaji vigezo gani ambavyo vilizingatiwa wakati wa mradi kutolewa na nyinyi hatimaye mkajikuta Shirika la Nyumba kupewa miradi 8 kama watendaji wakuu na miradi mingine miwili kama wasimamizi wa miradi hiyo.
Sisi Shirika la Nyumba ni taasisi mojawapo ya umma iliyoshiriki katika ile miradi ya kwanza ya awamu ya kwanza ya mji wa serikali, miradi 24. Sisi tulifanya miradi minne. Tulifanya miradi wa ardhi, fedha, viwanda pamoja na nishati. Na pale ndipo serikali ilipojua kwamba ufanisi wa Shirika la Nyumba la Taifa ukoje. Ndio katika hii awamu ya pili sasa ya kujenga haya majengo makubwa ya mji wa serikali, sisi kama taasisi ya umma tulikuwa watu katika watu kampuni ambazo au taasisi ambazo zilikuwa shortlisted kufanya tendering. Kwa sisi tulikuwa tumepewa vile vitabu vya tendering na tukafanya tendering process zote kama zinavyotakiwa, tukashinda minane.
Kwa hiyo ilikuwa ni open tendering process.
Thamani ya miradi hii 8 kwa ujumla wake inagharimu kiasi gani cha fedha ya Tanzania?
Ina gharimu kiasi cha bilioni 100, zaidi ya bilioni 186, ikiwa ni pamoja na ongezeko la kodi ya ongezeko la thamani. Miradi hii imeanza kati ya mwezi wa Septemba, Oktoba mwaka jana, natarajia kuisha baada ya miezi 24. Lakini sasa sisi kama Shirika la Nyumba la Taifa tumejiwekea malengo ya kufanya ile mradi kwa miezi 18. Tarajia kwamba mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 mwaka kesho tutakuwa tumeshamaliza ile miradi, kwa ajili tukikaa sana site tutakuwa tunapoteza pesa na vile vile itakuwa ni gharama kwa serikali yetu.
Umetaja hapa vitu ambavyo mnazingatia pamoja na ubora, muda wa kumaliza mradi na thamani ya fedha. Tuangalie ni namna gani mnashirikisha wazawa hasa wa Kitanzania kushiriki katika miradi hii na wao kufaidika kuuza bidhaa kwa maana ya vifaa vya ujenzi ama kushiriki moja kwa moja kama Watanzania na fedha hii ya serikali na yenyewe irudi kwa wananchi.
Sisi huwa tunaisema kwamba kuna ajira zisizo rasmi, si ndio? Ajira shirikishi. Tunapokuwa na mradi kama ule pale, sisi tunakuwa tumeachia mlango wazi. Kina mama pale wanapokuja kuomba mamalishe, wanapokuja kufanya kazi pale, huwa tunawapa maelekezo kwamba nyinyi njooni mfanye kazi. Ubora wa chakula chako ndio utakao kupa wewe biashara. Kwa hiyo sisi hatu restrict kwamba hapa tunataka akina mama wawili, akina mama watatu, hapana. Wanakuja wao wenyewe, wanajenga, tunawajengea mabanda mahali pa kufanyia biashara zao, na pale wanapokuwa chakula chao ni kitamu au kinawaridhisha wale wafanyakazi wetu, wanakuwa wanaendelea. Vivyo hivyo wauza maji, hivyo hivyo wauza soda, vivyo hivyo wauza maji. Kwa hiyo unakuta pale wale Watanzania wenzetu ambao wanafanya hizi biashara ndogo ndogo, kuanzia mamalishe na wauza maji na soda, hao wananufaika sana na miradi yetu.
Kwa kuelekea tamati kabisa, tuchukue nafasi hii kwa kushukuru serikali, lakini ikiwezekana iweze kutoa miradi mingine kwa shirika hili inayokuja, kwamba vitu gani ambavyo ungeweza kushukuru moja kwa moja serikali lakini na wananchi kwa upana wake.
Watanzania kama tunawaambia siku zote na tunaendelea kusisitiza, wazidi kuamini shirika lao la nyumba. Shirika la nyumba ni shirika pekee lililoanzishwa na Mwalimu mwaka 62 ambalo mpaka sasa hivi linaisha likiwa na malengo makubwa ya kuwapatia Watanzania nyumba na majengo mengine kwa ajili ya kuboresha miji yetu, kwa ajili ya kuboresha malazi yao, maofisi yao, majengo yao ya biashara. Kwa hiyo wazidi kutuamini tu, na hata ukiangalia kwa muda huu toka 2010 mpaka sasa, utapita sehemu nyingi za nchi utakuta kuna kwenye sehemu za halmashauri hizi mpya utakuta tumejenga majengo yetu ya matofali ya hydroform, yanapendeza sana machoni mwa watu. Ukija Dar es Salaam kule utakuta miji kama Morocco, utakuta tumeleta Dubai fulani katika nchi yetu ya Tanzania hapa. Tukija hapa Dodoma ndo usiseme majengo haya mapya hapa haya, jirani yetu hapa tumejenga katika hii awamu ya kwanza 2010 na sasa hivi. Kwa hiyo sisi tuko kuboresha miji, kuboresha halmashauri zetu mpya na Tanzania kwa ujumla.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama, baba, Tanzania hii ni nchi yetu na changamoto ziki dhoruba ikija, yabidi kusimama kwenye kazi, tufanye kazi, uzalendo, umoja, upendo, vita ni vita, magumu tumepita nao, twajenga taifa na kazi iendelee, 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 kazi iendelee.
Kwa ujumla ujenzi sasa hivi umefikia kati ya asilimia 35 hadi 56 kwa majengo yote. Kwa hiyo kazi za ujenzi hizi zinaendelea vizuri, na katika kipindi cha kuanzia mwezi Novemba mwaka huu baadhi ya majengo yatakuwa yanakamilika. Lakini matarajio ni kwamba Kabla ya mwezi Oktoba mwaka 2023 ujenzi wa majengo yote 26 utakuwa umekamilika na kuanza kutumika kikamilifu. Na majengo haya yako ya aina tatu. Kuna prototype namba 1 ambayo ni watumishi, inaweza kuchukua watumishi kati ya 150 mpaka na 300. Lakini wako majengo ambayo ni ya prototype namba 2 yanaweza kuchukua watumishi 300 hadi 450. Lakini kuna prototype namba 3 inaweza kuchukua watumishi 500 hadi 1200 kutegemeana na ukubwa wa ikama wa wizara husika. Ujenzi wa majengo haya unakwenda sambamba na miundombinu mingine kama unavyoiona. Barabara za lami zenye urefu wa kilomita 51.2 ujenzi wake sasa umefikia asilimia 99, ambapo utaona sasa uwekaji wa taa za barabarani pamoja na miundombinu ya vituo vya mabasi na maeneo mengine ya kuboresha barabara hizo zimekamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 89.1. Lakini pia maji safi, maji taka, mawasiliano, tehama, zima moto na uokoaji, lakini usalama, gesi, programu za upandaji miti, zote hizo zinaendelea kama miundombinu ya kudumu, na yenyewe itagharimu karibu shilingi bilioni 327 hadi itakapokamilika. Na miundombinu hiyo tayari ina yote, ukiachana na upandaji miti, itapita chini ya ardhi ndani ya mji wa serikali. Hatutaona tena nguzo za umeme au za TTCL zitakazoonekana juu ya ardhi, kwa maana barabara zimeacha nafasi miundombinu hiyo kupita chini ya ardhi, na hatutalazimika sisi kuzikata hizi barabara kwenda kufanya urekebishaji wowote chini ya ardhi mara itakapotokea hitilafu za aina yoyote. Kwa hiyo miundombinu hii yote ya kudumu inakwenda sambamba na ujenzi huu unaoendelea. Lakini pia ziko huduma mbalimbali za kijamii zitakazojengwa ndani ya mji wa serikali. Kutakuwa na hospitali, kuna shule, viwanja vya michezo, shopping malls, makazi ya nyumba za viongozi, nyumba za watumishi, golf course, kuna sehemu za shopping mall, kuna sehemu za majumba ya sinema, maeneo ya kupumzikia, yako maeneo ya makumbusho ya taifa, vituo vya utamaduni na vinginevyo. Zote huduma hizi zitapatikana ndani ya mji wa serikali. Tuendelee kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inayoendelea ni kubwa, lakini pia nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kazi kubwa ya kusimamia ujenzi wa mji wa serikali na miundombinu mbalimbali Dodoma, kwa sababu ofisi yake ndio yenye kuratibu mpango mzima wa serikali kuhamia Dodoma na ujenzi wa mji wa serikali.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama,
Endelea kufuatilia vipindi hivi maalum kwa lengo la kutoa ufafanuzi na maelezo namna gani serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan unavyotekelezeka kwa lengo la kuhakikisha kwamba mji wa Dodoma unapangika. Mimi naitwa Albert Klala kwa niaba ya timu nzima ya kipindi maalum.
umoja, upendo, vita ni vita, magumu tumepita nao, twajenga taifa na kazi iendelee.